Okay. Kwa majina naitwa Ernest Adam. Hii ni mahafali ya kidato cha sita inayofanyika hapa Itende High School ambayo inamilikiwa na wazazi wa CCM. Hii ni Green Voice TV.
Tunaohitimu kidato cha sita mwaka huu, jumla tuko wanafunzi 85, ambapo kati yetu ni wavulana 42 na wasichana 43. Tulianza kidato cha tano mwaka 2022 na leo tunamshukuru Mungu tunatimiza miaka miwili ya kuwepo kwetu hapa Itende. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu, shule yetu imekuwa na historia nzuri ya kufaulu katika mitihani ya taifa. Mfano, mwaka 2021 walihitimu wanafunzi 113 na ufaulu wao ulikuwa ni daraja la kwanza 25, daraja la pili 71 na daraja la tatu walikuwa 16. Mwaka 2022 walihitimu wanafunzi 53 na ufaulu wao ulikuwa ni daraja la kwanza walikuwa 15, daraja la pili 31 na daraja la tatu walikuwa 7. Na kwa mwaka 2023, yaani mwaka jana, walihitimu wanafunzi 76 na ufaulu wao ulikuwa ni daraja la kwanza walikuwa 13, daraja la pili walikuwa 50 na daraja la tatu walikuwa 13. Ndugu mgeni rasmi, ili kuendeleza historia hii, sisi wahitimu wa mwaka huu tumejipanga kufanya vizuri zaidi kwa kupata ufaulu wa daraja la kwanza kwa darasa zima. Tunazo changamoto zinatukabili kama ifuatavyo. Chumba chetu cha maktaba ni kidogo mno, na pia tuna uhaba wa vitabu. Vitabu vilivyopo ni vichache mno ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tuliopo. Miundombinu yetu ni mibovu na inahitaji ukarabati mkubwa, hasa mabweni, vyumba vya madarasa, ofisi za walimu pamoja na madawati. Pia tuna upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira, jezi pamoja na nyavu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa ushauri kwa wazazi wa wanafunzi wenzetu wanaobaki kwamba pamoja na kuwalipia ada, pia wajitahidi kufuatilia maendeleo yao kitaaluma na kinidhamu kwa kushirikiana na uongozi wa shule. Ndugu mgeni rasmi, tunakuombea Mwenyezi Mungu akulinde.
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa nyumba za watumishi. Kwa sasa tunazo nyumba mbili tu za watumishi, ambayo moja ni ya matron kwa malezi ya watoto wa kike, lakini tuna nyumba ya patron kwa ajili ya malezi ya watoto wa kiume. Watumishi wengi wote wanakaa mtaani kwa kujipangishia. Uchakavu wa miundombinu ya madarasa, ofisi, mabweni kutokana na umri wa shule, kwa majengo mengi yamekuwa yamechakaa mno. Upungufu mkubwa wa vitabu vya kiada na ziada. Hapa ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi ni kwamba tuna changamoto kubwa ya library, hatuna maktaba. Chumba kilichopo ni kidogo ambacho kimsingi hakitoshelezi mahitaji. Upungufu mkubwa wa wanafunzi. Kwa kweli, kutokana na elimu bure, wanafunzi wengi wamekwenda katika shule za kata. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukipata wanafunzi wachache ambao kimsingi ndio chanzo cha mapato ya shule yetu. Lakini wazazi wengi kutomudu ulipaji wa ada kwa wakati na kupelekea ugumu wa uendeshaji, hasa kuwarudisha wanafunzi mara kwa mara kufuata malipo. Ndugu wazazi, tumekuwa na utaratibu mzuri sana wa namna ya kufanya malipo. Kukosekana kwa vifaa vya TEHAMA kama kompyuta na projekta. Hii ni tatizo lingine ambalo kwa namna moja ama nyingine linatukwamisha kwenda na wakati wa sayansi na teknolojia. Mipango ya maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kushirikiana na bodi ya shule tuna mipango na matarajio kama ifuatavyo. Moja, kufanikisha ukarabati wa jengo la kidato cha tano na sita ili iendane na matokeo mazuri tunayopata, lakini iendane na hadhi ya vijana wetu ambao wanajiandaa kwenda chuo kikuu. Kutenga kiasi kidogo cha pesa kila mwezi kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Tumeona hii ni njia pekee itakayotuwezesha Kusolve tatizo la vitabu. Lakini la tatu ni kuanza maandalizi ya ujenzi wa nyumba ya mkuu wa shule ifikapo Juni mwaka huu. Kwa kuanzia tutaanza kufyatua matofali na baadaye taratibu zingine zitafuata. Kuanza maandalizi ya ujenzi wa nyumba ya mkuu wa shule, lakini kutafuta vyanzo vingine vya mapato ili kuendeshea shule kutokana na ada inayotozwa kutokidhi na kutokusanywa kwa wakati. Kukarabati darasa moja ili litumike kama maktaba, kazi ambayo tumeanza kulivunja darasa moja na tunaendelea kulikarabati ili litumike kama maktaba. Kuendelea na ukarabati mdogo mdogo kila inapobidi. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuleta ombi maalum kwako kutokana na hitaji kubwa la ukarabati wa miundombinu. Tunaomba tuchukue nafasi hii kukuomba msaada wa hali na mali ili kutuwezesha kutufikishia nia yetu ya kuanza ukarabati wa jengo la kidato cha tano. Naomba nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumshukuru sana Dr. Tulia ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust Foundation ambaye alitupatia msaada wa saruji mifuko 100 ambayo inatakiwa itumike.
Hata vigelegele hamna.
Kwa kweli dada huyu amekuwa ni msaada kwa jiji la Mbeya na amekuwa akisaidia kila maeneo. Shule yetu ni ya jumuiya ya wazazi, ni shule private, lakini dada huyu, nazungumzia mheshimiwa huyu mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, amekuwa msaada kwa kila maeneo bila kujali hii ni ya serikali au ni private, na sisi tumepata hizo saruji mifuko 100 kama nilivyosema. Aidha, ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya shule ninawashukuru wazazi wote kwa uamuzi wao wa kutuletea watoto wao kuja kusoma katika shule yetu. Kwa maandalizi tuliyofanya kwa mwaka huu 2024, wahitimu hawa gharama walizozitumia wazazi hazitopotea bure. Ufaulu utakuwa mkubwa zaidi kwa kuongeza ufaulu wa daraja la kwanza na kupunguza zaidi daraja la pili na kufuta daraja la tatu ili tubaki na daraja la kwanza na la pili. Ndugu mgeni rasmi, dalili za kupata mafanikio hayo zinaonekana, kwani katika mitihani mikubwa iliyofanyika mwezi Machi ambayo ni mock kanda pamoja na wazazi syndicate. Hapa naomba nitoe maelezo kidogo. Wazazi syndicate ni mitihani inayofanyika chini ya katibu mkuu wazazi taifa, ambayo inahusisha shule zote za wazazi ambazo zinafikia idadi ya 35, ambayo sasa kwa shule yetu vijana hawa, ndugu mgeni rasmi, walifanya vizuri sana. Mtihani wa mock tulikuwa na division 1, 2, division 2 zilikuwa 40, division 3 zilikuwa 21. Baada ya matokeo haya tuliongeza jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Ulipofika mtihani wa wazazi, si niaba ya Jumuiya ya Wazazi Tanzania, bodi ya shule na wanajumuiya ya shule ya sekondari Itende, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya 14 ya kidato cha sita kwa mwaka huu.
Heshima ya kuja kusema neno. Sasa kwanza na risala, lakini pia tuna shughuli ya leo. Nianze na risala. Nimesikiliza wanafunzi walichosema, nimesikiliza mkuu wa shule alichokisema. Ndugu zangu nyote mnafahamu shule hii ni shule ya Chama cha Mapinduzi na iko chini ya jumuiya ya wazazi. Kwanza nikupongeze sana mkuu wa shule kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya. Nimeona mazingira, lakini kazi inayoendelea kufanyika hapa ni ya kizalendo na hakika Comrade kuonyesha uwezo mkubwa sana. Mungu akubariki. Na mimi kama mwenezi niseme nimeliona na nimelichukua, na kwa nafasi yangu popote nitakapokuwa nitakusemea. Hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Lakini pia si wewe tu, nipongeze sana bodi nzima ikiongozwa na mwenyekiti na wajumbe wote wa bodi, lakini na watumishi wote kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Mimi ninayezungumza nazungumza kitu ninachokijua. Nimebahatika kuwa mwenyekiti wa bodi wa shule yetu ya Mbalizi Sekondari pale. Kwa hiyo ukizungumza mambo ya shule za jumuiya Nayajua vizuri sana, fahamu vizuri sana. Natambua changamoto zote zilizopo, nazijua, sio kwa kusimuliwa, wala hamna haja ya kusema sana. Niwaahidi tu kwamba Chama cha Mapinduzi tumeshaelekeza, tumeshamwandikia katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, na juzi nimezungumza na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, Comrade Patrick Mwameni, ambaye leo alialikwa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii, na yeye akanituma kwamba nimwakilishe. Tumekubaliana kama chama ndani ya mkoa kwamba tunakuja sasa kukutana na watumishi wote kwenye shule zote za jumuiya ili kumaliza changamoto zinazowakabili. Na dhamira yetu tunatamani kuona shule hizi ziwe taasisi zinazoweza kujiendesha na kuhakikisha kwamba zinajiendesha kwa faida. Ameshazungumza na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, tulikuwa naye Ali Hapi. Naomba niwatoe mashaka kwa shule. Mengi hapo nimesema, lakini yale tutakuja rasmi na tumekubaliana usizidi mwezi wa 5 tuje tuzungumze na tutatue changamoto zilizopo ndani. Nadhani kwa hiyo tutakuwa nimeelewa kwa ujumla. Lakini kwenye ile risala tunajaribu kusema mambo mbalimbali yanayotakiwa kufanywa hapa shuleni. Kwanza katika hili nianze kumpongeza sana mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye shule hii. Ndugu zangu, Mbeya tunaye mbunge wa kujivunia, kwa sababu mimi kila nikizunguka kwenye jimbo la Mbeya mjini hakuna sehemu ambapo sisikii kazi ya Dr. Tulia, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Naomba tumpigie makofi. Yaani mtu akifanya jambo lazima asifiwe, na ni lazima tuseme asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu ni kiongozi anayejitoa na anawahudumia watu. Na mimi kama mwenezi nataka nimthibitishie kwamba aendelee kupiga kazi, na sisi kama chama tuko nyuma yake. Jukumu letu ni kuendelea kumuunga mkono. CCM oye! Lakini baada ya kutambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na mheshimiwa mbunge wetu, mimi nimeona pale umenipitisha pale, tumeona vile vyumba vya madarasa huku imesemwa. Sasa hii naomba nitoe maelekezo kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya. Naomba tuandae harambee kubwa na nzuri, haya ni maagizo ambayo tutakuja hapa tutafute hizi fedha ili tuweze kukamilisha shughuli. Mbunge ameshafanya jambo kubwa pale. Tunalo jukumu sasa la kuunganisha nguvu, na bahati nzuri wewe unanifahamu vizuri, sisi ni wadau, tuna wachimbaji, tuna watu mbalimbali wengi, tutawashirikisha na wazazi hapa na viongozi wenzangu walioko hapa, ili tukija hapa iwe ni ishu ya harambee kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha. Umesema pale maktaba, umesema pale vyumba vya kidato cha sita, umesema vitu vingi, vifaa vya michezo. Kwa hiyo naomba nifanyike hivyo, na naomba isizidi mwezi wa 6. Yaani mimi napenda mambo ya moto moto, yaani sio mtu wa maneno sana, napenda matokeo zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo naomba hii kwa shule mengi tukifanya ile harambee tutayajibu. Na kwenye hiyo harambee sasa, naomba tualikeni mkoa yeyote tutakayemwona pale mkoani anafaa kuwa mgeni rasmi ama nje ya mkoa, yeyote yule yuko ndani ya mamlaka yangu, kwa sababu sisi ndio mkoa. Wewe tuandikie, tutamwambia, tutashirikiana na sisi tuje tutafute fedha hapa ili tuweze kufanya mambo makubwa ambayo wenzetu tumeendelea kuyafanya. Nashukuru sana. Niliomba kwa ujumla nijibu kwa staili hiyo, lakini niende kwa wenzetu sasa, rafiki zangu, wanafunzi wenzangu, hongereni sana kwa hatua ambayo mmeifikia. Mimi nadhani kama mnaniona sina kama kijana mwenzenu hivi, lakini kilichonisaidia kufika hapa ni siri ya shule za jumuiya ya wazazi. Mimi mnayeniona hapa nimesoma META zangu zilivyo na mchango mkubwa kwenye taifa letu. Sisi tunaosema ni sisi tulioko hapa, lakini ukienda wengine wengi wako huko, wote wametoka kwenye shule hizi. Tafsiri yake mko kwenye right track. Hongereni sana kwa hatua mlioifikia. Nachowasihi na kuwaombeni, tulieni. Mkitoka hapa baada ya kumaliza kidato cha sita, huko duniani kuna mambo mengi sana. Zingatieni maadili mliofundishwa hapa shuleni, lakini kubwa zaidi kwangu ninalowaasa ninyi rafiki zangu na kuwapa siri kwa nini mimi nimefikia hapa, ni kumtanguliza Mungu mbele kwenye kila mnachoenda kukifanya. Hilo ni jambo kubwa sana kwenye maisha yenu na mtafika mbali. Msimwache Mungu kwenye kila hatua, Mungu atawapigania. Nawapenda sana na watakia kila la heri. Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa hotuba ndefu. Najua hapa baada ya hotuba yangu tuna jukumu pia la kutoa vyeti. Naomba niishie hapa. Mimi ni muumini wa kumwamini Mungu sana, na niwatakie baraka kwenye mitihani yenu.
Na mkuu wa shule, mimi na kawaida tu nikienda kwenye shughuli kama hii huwa natoa vifaa vile vya mtihani tu ambavyo lazima viombewe, ambavyo hao wanafunzi wakishika siku ile ya mtihani vinakuwa na upako wa ajabu, ili adui asijidhihirishe kule. Kwa hiyo bwana mkuu wa shule nitalifanya hilo, kuunga mkono kazi kubwa iliyofanywa na wazazi ya kuolewa hawa vijana mpaka hapa, lakini kuwatakia heri, kwa maana yake biki, penseli na rula kwa kila mwanafunzi itatoka kwa mkurugenzi wa mkoa, na hiyo ni mkoa pale ofisini. Lakini sharti lake ni moja tu, vikija lazima muite mchungaji hapa na shehe hapa, wapige maombi kwanza kuvitakasa, alafu hawa wapewe. Nataka nikuhakikishie kwa shule, tukifanya hivyo, tukimtanguliza Mungu kwa imani kwa kiwango hicho, yale malengo uliyoyaweka kwamba unataka ufute division 3 ubaki na division 1 na 2 chache, yataenda kutimia. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Mariam Julius Mhanga. Mimi hapa ni mwenyeji wa Mbeya. Kwanza kabisa nina furaha sana, nina furaha sana kusherehekea siku yangu ya graduate kwa maandalizi ninayoyafanya pamoja na uongozi wote wa shule. Tunafanya jitihada kubwa ili kuleta matokeo mazuri katika shule yetu ya Itende Sekondari, na natumaini na nina imani kwamba tutaweza kufanya vizuri wanafunzi wa kidato cha sita mwaka huu 2024. Napenda kuambia kwamba wadogo zangu wanaonifuata au wanaotufuata waweze kuiga mfano wetu, jitihada zetu tunazozifanya kwa ajili ya kupambania future yetu ya baadaye.
Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Itende ambayo ipo mkoani Mbeya ikimilikiwa na Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Hii hapa ni graduation ya kidato cha sita ambayo ni graduation ya 14 ambayo inafanyika katika viunga hivi vya shule ya sekondari Itende pamoja na wazazi ambao wanashiriki pamoja na wanafunzi mbalimbali. Naam, hii hapa ni Green Voice TV.